Ndiyo imekuwa taswira ya juhudi za aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kwenye ulingo wa mapambano ya ukombozi wa taifa. Lakini ikisalia chini ya miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu ujao, Odinga anaonekana kubadilisha mbinu zake za kisiasa, akionekana kunufaika kwa kiwango fulani na uungwaji mkono na wadau wakuu kwenye uongozi wa taifa, ikiwemo Rais Uhuru Kenyatta.
Private sector is the answer. We need to have a growing and vibrant private sector. That is when this country is going to grow. And that is when we are going to be able to realize the dreams of the founding fathers of our nation.
Chini ya manifesto yake anayoiita Inawezekana Agenda, Odinga ameorodhesha maswala 10 ambayo atayapa kipaumbele iwapo atachaguliwa kuwa rais mnamo Agosti 9. Miongoni mwa maswala kuu ni mpango wa Baba Care ambao anasema atautumia kutanua mpango wa Rais Kenyatta wa afya kwa wote kwa gharama nafuu kwa kaunti zote 47. Odinga pia anaahidi kuendeleza juhudi za maendeleo za utawala wa sasa na hata tawala za awali kama kigezo kikuu cha kuboresha uchumi. Aidha, Odinga ana mpango wa kuzipa familia maskini zipatazo milioni 2 shilingi 6,000 kila mwezi. Masuala mengine makuu kwenye manifesto ya Odinga yakiwa kuboresha sekta ya elimu ili watoto wote wapate masomo na mpango wa kuwainua kina mama kupitia mikopo ya kifedha kuendeleza biashara zao. Uzinduzi wa manifesto ya Odinga ukijiri miezi michache tu kabla ya Odinga kufanya misururu ya mikutano na wadau wakuu serikalini kujieleza kuhusu mbinu zake kuendeleza kanuni za kiuchumi na maendeleo ya utawala wa Rais Kenyatta.
That's part of what you might call the benefits of working with Uhuru. That's able to facilitate, even facilitate. Although Raila on his own is able to meet all these people. But you see, when you are meeting with these investors and you are Raila Odinga in 2017, they may meet you, but they are looking over their shoulders. What could government be saying? What could deep state be saying? What does Uhuru think of our meeting Raila?
Raila amejitosa debeni akiwa angali na kibarua kizito kujinasua.